Mheshimiwa Spika, mfumo wa kulipia bima za watoto kupitia Toto Afya Kadi umebadilika na kwa sasa unafanyika kupitia utaratibu wa shule na vifurushi vya bima ya afya vya Najali, Wekeza, Timiza ambapo wanajiunga kupitia wazazi wao. Mheshimiwa Spika, kuanza kwa utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote utawezesha makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo watoto kupata huduma za afya kwa urahisi pasipokuwa na vikwazo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rehema Juma Migilla, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali nina majibu na maswali mawili ya nyongeza.
Mheshimiwa mbunge, unamkatisha anayezungumza. Mheshimiwa mbunge,
Mheshimiwa
subiri kwanza mheshimiwa. Mheshimiwa, tafadhali rejea kule nyuma, utarejea mbele baadaye kidogo. Mbunge anayezungumza yuko mbele yako. Rejea ulikokuwa. Asante sana. Mheshimiwa Rehema.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mfumo wa bima ya afya kwa wote haujaanza kutumika na watoto wetu wanaendelea kuugua, je, serikali kwa sasa kwa nini isione kuna haja ya kuendelea kulipia ile 50,400 kwa watoto wetu ambao wako chini ya miaka 18 ambao walikuwa wanajisajili kule bima? Na tunafahamu kabisa wazazi wengi hawana uwezo wa kulipia bima hiyo ya Najali na Wekeza, lakini wana uwezo wa kulipia hiyo 50,000 au kuongeza kiwango kidogo kwa ajili ya matibabu ya watoto wao. Je, kwa nini serikali haioni sasa?
Umeshauliza hilo swali la kwanza, hilo sasa unarejea linakuwa la pili.
Sasa swali langu la pili.
Sasa nenda kwenye la pili, usirejee la kwanza ulilouliza.
Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa sera ya afya inasema watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure. Sasa hivi wazazi wengi wamekuwa watoto wao wakiugua chini ya miaka 5, anabeba mtoto wake mgongoni na kumpeleka hospitali yoyote ambayo iko karibu na yeye, lakini wakifika kule anakuwa hana hata barua ya rufaa kwenye hiyo hospitali, na akifika pale mtoto hatibiwi mpaka awe na barua ya rufaa. Sasa je, hawa wahudumu wetu wa afya wanamuona kabisa mtoto yuko chini ya miaka 5, lakini hawamtibu eti mpaka awe na barua ya rufaa. Hatuoni kama tunatarajia tuna mpango wa watoto wetu wafe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri. Moja, kwanza atambue watoto, kwanza imeshakuwa ni zaidi ya miaka 18, ni watoto kuanzia miaka 21 kurudi chini ndio walikuwepo kwenye huo utaratibu. Na ajue tu Mheshimiwa mbunge, kwenye nchi hii ukipiga asilimia au miaka 21 mpaka kurudi chini sifuri, wako watoto milioni 30 na laki saba ukipiga hesabu kama milioni 30 na laki saba, lakini wale walioko kwenye Toto Afya Kadi walikuwa 200,000 tu. Maana yake unaweza kuona kwamba pamoja tunazungumzia hawa 200,000 waliokuwepo kwenye Toto Afya Kadi, lakini kuna watoto zaidi ya milioni 30 na laki saba wapo ambao wamekuwa wakiendelea na wakipata huduma kama kawaida. Nimwambie tu mbunge kufanya kwamba sasa huu mpango mpya haujaondoa 50,400, bado ni 50,400. Kilichobadilika sasa wanaingia kwa makundi. Wanaingia kwa makundi na wanaingia kwa makundi ili tuweze kutimiza zile taratibu na sheria ambazo zinatakiwa kwenye bima ya afya ili kuulinda mfuko, kwa sababu kama ambavyo tumeshasema hapa bungeni walikuwa wanachangia bilioni 5 wanatumia bilioni 49. Maana yake walikuwa wanatumia hela za watumishi wa umma, wanatumia hela za watu wengine ambao walishachangia. Mwisho wa siku tunaweza tukawatibu tukajikuta tunakosa kusaidia wengine. Hilo ni moja. Lakini la pili, kwa hiyo nikwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kupitia taratibu zingine na njia zingine ambao hawa milioni 30 wanapata huduma na hawapigi kelele, pamoja na hiyo watoto afya kadi ambayo ni mpya, nataka kuhakikishia serikali itaendelea kutoa huduma na hawa watoto hawatapata shida. Swali la pili la kwako ni moja kwamba kuna watoto chini ya miaka 5. Ni kweli kumekuwepo na shida sehemu mbalimbali kuhusu watoto chini ya miaka 5. Ni kweli hiyo huduma inatakiwa iwepo bure, lakini hatujaweza kutoa kwa asilimia 100, lakini zaidi ya asilimia 70 wamekuwa wakisaidiwa. Bado kuna asilimia fulani ambayo haijaweza kupata hiyo bure kama inavyosema. Lakini kumekuwa na shida kama unavyosema, mtoto ambayo anaumwa tu na kifua na kikohozi tu, lakini unashangaa ameshapelekwa mpaka hospitali ya mkoa. Mara nyingi wataalamu Wetu wanapenda kusisitiza waanze huku chini, kwa sababu kuna magonjwa mengine anaweza katibiwa kwenye zahanati na vituo vya afya, hakuna sababu ya kwenda kwenye hospitali za mikoa. Lakini nitumie fursa hii kuwaambia waganga wetu wafawidhi wa hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali zingine, watoto wanaotoka kwenye maeneo yaliyozunguka hospitali zetu wapokelewe na wahudumiwe kulingana na miongozo na taratibu za serikali zinavyotaka.
Mheshimiwa Naibu Waziri, au milioni 30 ni watoto wa chini ya miaka 5 au milioni 30 wanaohudumiwa na hospitali? Washa kisemeo.
Na nachosema ni kwamba ukienda kwenye sensa yetu ukiangalia watu chini ya miaka 21 kurudi chini utaona tu
Hao ndio wako milioni 30 na sio hawa wadogo wa chini ya miaka 5.
sio hawa, sio chini ya miaka 5, na ndio waliotakiwa kupata Toto Afya Kadi, lakini wamekuwa wakihudumia tu vizuri, kwa sababu walioko kwenye Toto Afya Kadi ni 200,000 tu, lakini wanapigwa 200,000 kelele zaidi ya hawa 30,000 milioni 30 ambao wanahudumiwa vizuri na serikali.
Haya, asante sana, umeeleweka. Haya. Haya, asante. Haya, asante sana.